Breez Online TV, the world comes to you.
Ilani, ilani. Enyi watu wote mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani. Enyi watu wote mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani. Enyi watu wote mliokusanyika hapa, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu.
Za asubuhi. Nipende kutoa taarifa kwa hili ambalo limeleta taharuki. Ni kwamba tumepata taarifa kwamba vijana na watu wengine ambao wamejipanga pamoja, wametokea walikotokea kuandamana kuja ofisi ya ubalozi wa South Africa, na lengo wanalosema walikuwa wanafuatilia madai ya kuonyesha hisia wa Tanzania juu ya ndege ambayo imekamatwa South Africa. Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Haturuhusu maandamano na pia haturuhusu mtu kufanya vile anavyofikiria yeye. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa nilimwamuru OC Field Force, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala kwa ajili ya kuchukua hatua, kwanza kuzuia maandamano hayo, lakini pia kuwakamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma, wanaweza wakaandika, wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini kupitia serikali tunafahamu Kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana walikuwa tayari South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo. Linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania wawe watulivu, wasubiri hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Hilo ambalo wamelionyesha kwa kuandamana halina baraka kwetu na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo niombe tu Watanzania tuendelee kuheshimu sheria hata pale ambapo tunaona kuna jambo limefanyika halitupendezi, lakini kufuata sheria za nchi katika kushughulikia jambo husika ni jambo la maana sana. Tukiacha haya yakaendelea, yanaweza yakatufikisha mahali ambapo si pazuri, lakini pia yanaweza yakatanishi image ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninatoa taarifa kwamba nimepata taarifa kwamba wenzangu waliotangulia wamefanikiwa kuwakamata wale viongozi watatu ambao wameonekana ndio walikuwa wanaratibu hili, na sisi tunaondoka nao kwa ajili ya mahojiano na hatua nyingine za kisheria zitaendelea. Asanteni sana.
Aya, unachelewa. Sio huyo. Huyo nyuma pia ni msanii. Huyo hapo, huyo. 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 Huyo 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 anaingia. Pita kwa kule upate nini yake nzuri. Huyo nani? Waangalie gari inarudi huko. Ehe, huyo.
Lakini pia ni balozi wa kujitolea watu wanaoishi na maambukizi ya virusi Tanzania. Mimi ni msanii kama nilivyosema, nilikuwa napita hapa, nilikuwa naelekea kwenye mkutano wetu pale na Waziri Mwakyembe kama mnavyojua, leo tuna mkutano pale. Sasa wakati nafika pale nakuta vijana wenzangu pale wanapiga kelele. Baada ya kusoma yale mabango ni kwamba tunataka ndege yetu na nini, lakini nikiangalia hakuna kioo kilichovunjwa, hakuna kitu chochote kibaya kilichofanyika. Nikajaribu kuulizia, nikaambiwa bwana, sisi tunafanya maandamano ya amani, tunadai ndege yetu. Je, hasa nini hapa mnakidai? Kwa sababu ndege haiwezi kutua hapa. Niliongea na baadhi ya watu pale, wakasema sisi tunataka balozi wa South Africa atoke nje atusalimie japo aseme neno. Umeona? Sasa mimi kilichonifanya niongee japo kwanza niombe msamaha vijana wenzangu ambao wamekamatwa. Kilichonifanya zaidi niombe msamaha kwamba yani mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nategemea nitakuwa nao kwenye mkutano ambaye ni msanii mwenzangu wa filamu, nimemwona na yeye amechukuliwa kwamba na yeye ni mmoja kati ya watu waliohamasisha kwamba amehamasisha watu wafanye maandamano. Kwa hiyo sijajua chochote kwamba ni kweli au vipi, japo nilimuona na yeye. Lakini naomba niwaombe radhi hawa vijana wenzangu, kama ni kweli tumeweza kuandamana kwa amani na tukasema tunataka ndege yetu, japo mimi nimelikuta katikati, katikati na hatujavunja kioo wala hatujafanya kitu chochote, naomba serikali ya Rais Magufuli inaongozwa na Rais Magufuli ikawasamee vijana wenzangu hawa, iwapo tu watakuwa wana lengo walikuwa na lengo sahihi la kujaribu kudai haki yetu. Pengine walikuwa hawaelewi chochote kinachoendelea, lakini sasa hivi mkuu wa polisi hapa nadhani amesema kwamba watu tayari viongozi wetu wameenda wamefuatilia ile swala na mambo yanaenda vizuri na ndege yetu nadhani itarejea hivi karibuni. Kwa hiyo vijana pia tuwe watulivu, tujaribu kufuatilia mambo na tuwe wachunguzi, tusiwe tu tunakurupuka tunaenda tunafanya na nini. Kuna askari mmoja amekuja ameniambia hapa, kijana wewe mwanangu, wewe unasema, lakini kuna wewe umekuja hapa, wewe ni mstaarabu, wewe hutovunja kioo, lakini kuna mwingine atatake advantage hapa hapa, atafanya kitu kibaya. Sisi kama sheria tukiamua kutake sheria tumzuru mtu hapa na wewe ndio ukazulika, na wewe ulikuwa umekuja una nia njema, itakuwa hasara kwa nani? Kwa hiyo sasa na sisi vijana tusiwe tunakurupuka, tuweze kujaribu kuforce, tusiforce vitu. Tuwe tunachunguza kuna nini na nini, sio unakusanyika tu, watu wamekusanyika wamebeba mabango na unakuja. Tujaribu kuepusha matatizo madogo madogo ambayo tunaweza tukatumia akili zetu kuyasolve. Sio kila siku tunakuwa tunaingizia hasara. Leo taifa likitoa milioni 100 watu wameathirika kule, wamelipuka na mafuta nini, ni hasara kwa taifa. Vitu vingine tujaribu kuviepusha ili taifa letu lizidi kwenda mbele.
Ilani, ilani, ilani! Eti watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani! Enyi watu wote mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani! Enyi watu wote mliokusanyika hapa, Mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.